Majina ni Marcy Maina. Namshukuru Mungu kwa kuwa ametufikisha siku ya leo na kwa kuwa alinipatia opportunity ya kuhubiria kuhusu matoleo. Siku ya leo tunajifunza kutoka kitabu cha Mwanzo mlango wa 4. Hii ni hadithi kuhusu Kaini na Habili, jinsi walivyomtolea Mungu. Adamu akamjua mkewe, naye akapata mimba, akazaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Akaongeza akazaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akatakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunajifunza kuwa wote wawili walitoa sadaka kwa Bwana. Lakini unapoangalia Biblia inasema kuwa Bwana alikubali sadaka ya Habili na akakataa ya Kaini. Hapo kwa nini unajiuliza kwanza ni kwa nini Mungu alikataa sadaka ya Kaini? Wewe unapomtolea Mungu, unatoa kwa sababu umeona wenzako wanatoa, au unatoa sadaka nzuri, au unatoa mbaya? Umejiuliza hiyo? Na ni kwa nini unatoa hiyo sadaka? Hapo utaona kuwa Habili alitoa sadaka zilizonona na zilizo nzuri. Lakini utapata kuwa Kaini alitoa sadaka zile hafifu. Unapoenda shambani, si kuna zile zimeharibika na zile mbaya. Kwa nini uchague ile imeharibika ulete kwa Mungu? Na yeye ndo alikupatia ile mzuri na ile mbaya. Unapotoa, shukuru Mungu kwa kuwa amekupatia ile nzuri. Wewe ukienda kwako unapikanga ile chakula imeharibika, si unatoa unaweka kando? Na mbona unapoleta sadaka kwa Mungu unaleta ile mbaya? Haya, tunapotoa pia tutoe kwa moyo. Kama sasa si kuna wale wa Shakahola, sijui Shakahola. Au wao wanatoa, wana sacrifice, wanauza vitu zao wanapelekea Pastor Mackenzie. Na wewe umetoa nini? Hao wana fast hadi wanakufa. Wewe umewahi fast? Hapa si kuna watu hawajawahi. Kuna watu hawajawahi. Wewe toa kwa sababu inatoka kwa moyo. Kuna watu wamekufa huku nje. Si kuna mwenye alitoa, aliuza vitu zake zote worth 7 million na akakufa juu ya kuamini juu Mungu anakuja. Wewe nani alikwambia Mungu anakuja? Toa kama unaamini kuwa Mungu yupo na anatenda, toa. Hiyo sadaka unaitoa kwa moyo wako. Wacha sababu nimeona shiko wetu anatoa, sawa, acha tuende kanisa pia mimi nitoe. Hiyo sadaka tulipokuja nyumbani tukisafiri, mliona kuna watu walikuwa na hawafiki nyumbani, wanafunzi wengi hawakufika. Kina pasta hapa. Nani walitoa? Wazazi wangapi hapa walitoa wenye wanafunzi wao walifika nyumbani? Wakatoa sadaka kwa Mungu, wakashukuru. Wangapi? Ni wangapi walitoa? Hakuna, unaona. Lakini watoto wengine hawakufika nyumbani. Na bado utapata wale ambao watoto wao hawakufika nyumbani walitoa sadaka wakashukuru Mungu. Lakini watu ambao watoto wao walifika nyumbani walipata wengi walisahau, hawakumtolea Mungu. Sadaka ya shukrani ni nzuri. Kama sisi tukiwa shule kulikuwa na mambo tu na devil worshiping sijui nini, kukakuwa na stampede, lakini bado tu hatukutoka shule. Wengi waliumia ndio kuwa na major injuries. Tunashukuru Mungu. Venye tulifika nyumbani Najua watoto wengi waliambia wazazi. Tulipokuwa shule, wengi wanasema hakukuwa na chakula, si shule yetu hatukuwa na maji, ilikuwa shida. Kuna wakati pia nikiwa shule niligonjeka juu maji yetu inakuwa recycled na haikuwa nini vizuri. Ni wangapi hapa wenye watoto wao walifika nyumbani wakasema tulipitia changamoto na hii, mlitoa shukurani kwa Mungu, wamefika nyumbani vizuri, hawajagonjeka, hawajakufia shule. Inahitaji tushukuru Mungu. Kushukuru Mungu ni kitu inatoka kwa moyo na si lazima pia utoe sadaka. Sadaka si shukrani peke yake, kwa sababu utapata wakati mwingine we hauna hiyo sadaka, lakini kuna mwenye amejaliwa nayo. We kuja kanisa, usikatae kuja kwa sababu utaona Mama Karanja ametoa na mimi leo sina, nisiende. Hapana, we kuja shukuru Mungu kwa sababu hiyo uhai amekupea si rahisi. Kufika mahali tumefika si rahisi. Na pia tusikue kama Kaini, unaghadhabika. Wewe ukitoa sadaka unaiombea kwanza, usiilete tu. Shukuru Mungu kwa hiyo yenye amekupea. Hiyo maisha. Ukiomba na umshukuru, hiyo ni kama sadaka kwake. Si unaona kama yule mama aliyetoa senti 2 na Mungu akasema ameitoa kwa moyo wake wote. Sababu aliitoa akishukuru, alijua kwa nini anaitoa. Kuna watu wengi hapa wanatoa sadaka lakini hawajui hiyo sadaka ni ya nini. Kama hapa tunaweza pewa sadaka kama teens ama watoto hivi. Unaleta sadaka. We mzazi umeambia mtoto wako kwa nini umempatia hiyo sadaka? Ni ya nini? Yeye anakuja kutoa kwa sababu wenzake huwa wanatoa, hawajui ni ya nini. Inahitaji tushukuru Mungu na tujue ni kwa nini tunamtolea sadaka. Amen. Kaini alikuwa mkulima, lakini mazao yake si yalikuwa mazuri, kwa kuwa Mungu alimpatia ile hekima ya ukulima na nini. Lakini kuna mazao obvious zitaharibika kwa shamba hivyo. Na mbona yeye alimtolea Mungu mazao ambayo yalikuwa mabaya? Labda ilikuwa makosa yake, hakuwa anajua ni kwa nini. Yeye aliona ndugu yake anatoa akasema pia mimi nitatoa. Wewe uko na kondoo ambao wamenona na kuna wale ambao wamegonjeka. Mbona utolee Mungu ambao wale wamegonjeka? Unatakana kushukuru Mungu na yale ambayo yamenona. Atakupanulia mipaka. Hapa kuna watu ambao Yesu anatoa sadaka, lakini tangia utotoni mwao wametoa sadaka, lakini hawaoni wakiprosper kwa maisha. Sababu wanatoa sadaka kwa sababu wenzao wanatoa, au kwa sababu wazazi hivyo ndo waliwaambia inatakana tutoe. Wewe unakuja church kwa sababu umeona pastor huwa anatoa, au umesoma mahali kwa Biblia kama venye Habeli alitoa sadaka akabarikiwa. Mbona wewe utoe sadaka? Jiulize hivyo. Nani amejiuliza kwa nini yeye anatakana kutoa sadaka? Teens, nani amejiuliza? Ama unapewanga tu pesa na mzazi, unafika nyumbani, unafika church unatoa. Lakini obvious tukiwa watoto kuna wenye walikula sadaka, juu wako wanajua ni ya nini. Na ukachapwa. Uliuliza Mungu kwa nini umenichapa? Hujawahi. Ndivyo umewahi. Akakwambia nini? Hakukwambia. Haya, sawa. Lakini inahitaji tuambie watoto wetu kwa nini tunawapatia sadaka na ni ya umuhimu gani maishani mwetu. Kutoa sadaka ya shukrani ni nzuri. Kama kufika nyumbani imegharimu mkono wa Bwana. Kumaliza, wenye wamemaliza shule kina Devi, wenye mnafanya kazi. Sai Shiko, wewe umeitoa sadaka ya shukrani. Hiyo ni vizuri pia kutoa sadaka ya shukrani. Nashukuru Mungu. Unajua kusoma na umalize na upite na upate kazi au uendelee kusoma au Mungu akubariki na kazi nzuri au uendelee kusoma na upite vizuri na upate kazi. Si rahisi. Ni wengi ambao wamesoma lakini sasa nje ni mahoka, si ndio? Wanatembea biscuit kwa magari. Uko kwa hiyo gari yako unaendesha. Umeishukuru Mungu.
Kina mom, kina pastor, si mlitembea? Mlitembea, mmeitolea Mungu shukrani. Nyinyi ndio mnatuambia vile mlikuwa mnatembea chini. Okay, walikuwa wanatembea chini, Njeri. Kina mama wanawaambia venye walitembea chini wakienda shule hivyo. Na wewe sasa unavaa viatu, umeshukuru Mungu je? Unaenda shule unalipiwa school fees yote. Kuna watu huko nje hata wasomi waliwacha juu hakuna pesa home. Lakini sisi tunaendelea kusoma. Tumeshukuru Mungu juu ya hiyo. Ni vizuri tujifunze kushukuru Mungu. Saa hii kina pasta, kina Agi, mnavaa viatu. Masi, unavaa earrings. Mamako alivaa earrings akiwa mtoto. Hakuna hiyo vitu wao nao sasa hivi. Hata utapata wengi hawavai juu hawakulelewa na hiyo maisha. Wewe umelelewa vizuri, chakula hakuna siku umeikosa. Na hata ukikosa unajua kesho asubuhi nitaamka nitakunywa uji. Hata ukiwa shule. Shule hiyo inakuanga guarantee, ukiamka lazima tu utapata chakula. Juu shule haiwezi kosa kuprovide na mnalipa. Lakini mmeijiuliza wanatoa pia chakula. Sasa zile nyinyi mnasikia kuna watoto huko wanakufa nje juu hakuna chakula. Unashukuru Mungu kwa sababu afadhali wewe umepata hiyo kidogo ya kukusustain. Lakini kuna watu huku nje hawana kabisa. Nashukuru Mungu. Amen.
Amen.
Barikiwe.